Kiukweli toka nikuone siku ile na nilipokuulizia kuhusu Mwasi, hisia zangu zinaniletea picha yako tu.
Una maana gani?
Nakupenda sana Mbwela, natamani wewe mwanaume wangu. Najua ni ngumu sana mwanamke kumtongoza mwanaume, lakini mimi nimethubutu kwa sababu sitaki kuidhulumu nafsi yangu.
Unaitwa nani? Na mwenyeji wa wapi? Na Mwasi ni nani yako?
Naitwa Hawa, ni mwenyeji wa Dar. Nimekuja katika hichi kijiji kutembea na kuangalia mifumo ya biashara. Na Mwasi ni mteja wangu wa nguo, maana mimi ni mfanyabiashara wa nguo.
Sawa, nimekuelewa. Nipe muda nitafakari. Nikijiridhisha na hilo, nitakwambia ndio au hapana.
Nimekuona wewe ni mwanaume shupavu sana, utakayeweza kunisaidia kulipiza kisasi kwa mdogo wangu, kwa aliyesababisha kifo cha mdogo wangu, ili iwe funzo kwa wanaume wote wanaowatesa wanawake,
Kwa nini unataka kulipiza kisasi kwa mtu ambaye hajakutendea ubaya? Huoni kama unajiingiza kwenye matatizo?
kwa sababu yule ni mdogo wangu na nina uchungu kutoka moyoni. Ni lazima nilipize kisasi.
Nisikilize nikwambie dadangu, kwenye mapenzi kuna vitu viwili lazima ukubaliane navyo. Kuna kukubaliwa ama kukataliwa. Maamuzi ya Mbwela ni kumkataa mdogo wako. Yeye kosa lake liko wapi? Ha? Nisikilize nikwambie, usitaki kutumia nguvu kwa mtu ambaye hana makosa, alafu usichokijua Mbwela ni mwezi mchanga.
Sawa, nitajua kitu gani cha kufanya, maana kila ninayemshirikisha kuhusu hili swala ananikatalia. Haina shida.
Sandra, kwani kila siku unapigizana kelele na wewe jambo moja? Kwa nini dada yako hawa hanisumbui? Hawa wanajisomea, lakini wamefocus na mapenzi tu. Mbwela ni nani? Sandra, kwa hapa tulipofikia, nikimkamata Mbwela ni halali yangu, tamkatakata mapanga.
We kaka, nakuheshimu, nakuheshimu sana kaka yangu. Cheza na wote, usicheze na Mbwela. Cheza na kijiji kizima, usije ukasubutu kumgusa Mbwela. Mbwela ndo furaha yangu, Mbwela ndo moyo wangu mimi. Waumize wote hapa kijijini, usije ukamgusa Mbwela leo ama kesho. Sitaki umguse Mbwela, hata ikitokea nikifa sasa hivi, sitaki kuona wala kusikia umemzuru Mbwela.
Sandra, kwa Mbwela amekuwa na thamani kuliko sisi ndugu zako. Mbwela ana thamani kuliko familia yako.
Mbwela na thamani yake na wewe una thamani yako. Dada Hawa pia na thamani yake. Hamwezi kulingana hata kidogo.
Sawa. Sitoingilia mapenzi yako tena. Hii ni ya mwisho. Nimeshaongea naye sana, lakini hataki kunielewa. Mimi naona wewe maliza masomo yako urudi umuelekeze mdogo wako. Sandra, umefanya nini? Sandra, kwani umekunywa sumu sasa? Sandra! Sandra! Sandra, kwa nini? Naona umekuja kuthibitisha kama dadangu amefariki au la. Jibu ni amefariki. Ameamua kujipunguzia adhabu ya nafsi yake na maumivu ya mapenzi yako.
Najiona mkosefu sana kwa kifo cha Sandra, na ninajua nimefanya dhambi kubwa sana ya kumkosea, na ndio maana leo nimekuja kwako hapa ili unipeleke nende nikaone angalau hata kaburi lake nikaombe msamaha.
Acha ujinga wako wewe. Nikupeleke kwenye kaburi la dada yangu, hali ya kuwa wewe ndio umesababisha umauti wake. Naomba utoke hapa sasa.
Safi, karibu.
Wanda, unajua mimi nilikuwa sitamani uolewe na mwanaume yoyote yule zaidi yangu mimi, kwa sababu kila siku zinavyokwenda nahisi moyo wangu unakupenda sana, na nilitamani tena uwe mke wangu, lakini nimekuja kugundua kwamba kuna mtu ambaye anakupenda sana na wewe unampenda sana, na mlishakubaliana kutaka kuoana. Hivyo basi na mimi nimeamua kurudisha moyo wangu kuangalia maisha mengine. Kuna mwanamke mmoja eti ananipenda anasema, kwa hiyo ananitaka mimi hapa nimuoe. Hivyo nimekuja kukwambia na mimi na mchumba sasa hivi. Kwa hiyo umefurahi mimi kupata mchumba?
Nimefurahi ndio. Mimi niolewe na wewe pia uoe. Tuishi kwa furaha.
Basi sawa.
Mambo vipi kaka?
Shwari tajiri.
Poa.
Karibu.
Asante sana. Namuulizia Sara hapa.
Na Sara. Huyu mbona hayupo muda mrefu sana? Yapata mwezi sasa. Kuna kipindi alikuwa na ugomvi na mume wake, na baada ya ugomvi hakuonekana.
Atakuwa ameenda wapi?
Kwa kweli sifahamu, ila ninachojua hapa hayupo.
Na mume wake?
Kuhusu mume wake siwezi nikajua, kwa sababu mi sio mtu wa kushinda sana nyumbani. Mara nyingi mi nipo kazini, kwa hiyo sijajua kama yupo au hayupo.
Basi sawa. Asante sana.
Haina noma kaka.
Poa.
Karibu tena.
Asante.
Mwasi.
Habari yako Shem?
Kumbe unanikumbuka.
Ndiyo, nakukumbuka.
Samahani kama utojali, kuna swali nataka nikuulize.
Bila shaka nakusikiliza.
Siku ile nakumbuka tulikutana kule bondeni, mimi nikiwa na Wanda, na nakumbuka wewe ulimtaja Mbwela kuhusiana na Wanda. Hivi wana mahusiano gani kati yao?
Ninachojua Shem, Wanda na Mbwela hawajawahi kuwa kwenye mahusiano ya kudeti. Lakini Wanda alikuwa anampenda sana Mbwela na Mbwela akawa ananipenda sana mimi. Hivyo hakuna chochote kilichoendelea kati ya Mbwela na Wanda. Vipi lakini kuna tatizo?
Hamna tatizo, lakini si unajua kwa sababu mimi nataka nimuoe Wanda. Nataka nikimuoa nitoke naye hapa kijijini nikaishi naye Dar es Salaam. Sasa naogopa mwisho nikamchukua naenda kuanza naye maisha huko, kumbe ana mtu wake huku, mambo kidogo akawa tafarani. Na si unajua mambo ya ndoa na sisi vijana siku hizi, mtu unamuoa leo kesho na achana, ni kwa sababu hizo hizo muda mwingine. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza, wasiwasi ni akili.
Kwa hilo nikutoe shaka Shem. Kuhusu kumuoa Wanda, umepata mwanamke mzuri sana na hana shida kabisa. Niseme tu nawatakia maisha mema kwenye ndoa yenu.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu nampenda sana Wanda. Haya mamangu, mimi nashukuru.
Ah, karibu.
Asante sana.
Kaka. Mimi bana niliamua kunyoa nywele nikimaanisha kuachana na mambo yote yaliyonitesa. Mimi nilikuwa mlevi sana kwa sababu ya mapenzi. Na nilikuwa nalia kila siku. Ilifikia hatua kila mmoja akawa ananiona kama kituko. Lakini hakuna aliyejali maumivu yangu. Nikaamua kuanza maisha mapya. Lakini hapa juzi kuna kitu kimenitatanisha na kitu ambacho kinanipa mawazo na maswali mengi sana kichwani. Nilipita kwa mshenga wangu yule ambaye nilimtuma kwa Sara kipindi kile. Baada ya kupita pale nilimkuta mkewe, na mkewe alikuwa analia. Nilivyojaribu kumuuliza, aliniambia mumewe ana mwezi haonekani. Nikimwangalia ni zofu hali, amechoka sana. Nilimuonea huruma.
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Niliamua kwenda kumtafuta mumewe kila kona.
lakini sikufanikiwa kumuona. Na kibaya zaidi, Sara naye pia haonekani. Nilijaribu kuwaulizia majirani pale, wakasema mara ya mwisho kulikuwa na ugomvi mkubwa sana baina ya Sara na huyo mumewe.
Lakini wale ni watu wazima, itakuwa labda ameamua tu kuondoka na mkewe kwenda sehemu, kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine. Unajua tena watu wa vijijini wanaangalia wapi kwenye misimu. Huenda kuna sehemu kaenda kufanya kilimo cha mpunga na ndo kipindi chake sasa.
Habari zenu?
Salama.
Ah, fresh.
Samahani, nilikuwa nakuomba moja mama. Inakuwaje?
Safi, inakuwaje?
Samahani kwa kukusumbua ndugu yangu. Nimekuja kwako tuweze kuzungumza kidogo kiume. Kwa sababu natambua wewe ni mwelewa na mimi pia ni mwelewa. Nimekuja kuzungumza nawe juu ya Wanda kwa sababu katika kufuatilia kwangu historia yenu nilikuja kugundua kwamba Wanda ni mwanamke ambaye alikuwa anakupenda sana, lakini wewe ulikuwa umpendi hapo mwanzo, na hapo katikati siku zikaenda, na sasa hivi mpaka mimi na Wanda tuko kwenye mahusiano, nimekuja kuchunguza na kugundua kwamba moyoni mwako una kitu juu ya Wanda. Sasa mi nataka nimuoe na sitaki leo na kesho namuoa mwenzangu, wewe una kinyongo, hujafurahia na hivyo inaenda inaleta athari ama doa kwenye ndoa yetu. Na ndoa zetu sasa hivi sisi vijana zilishakaririwa kwamba tunaoana leo, jioni tumeachana. Yaani tunaoana asubuhi, jioni tumeachana. Sasa mimi sitaki iwe hivyo kwa sababu nampenda sana Wanda. Sasa nimekuja kuzungumza na wewe kiume ndugu yangu.
Nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa vizuri ulichokizungumza. Nikutoe hofu tu, kwa sasa simfikirii tena Wanda, ingawa hapa kati moyo wangu ulikuwa tayari umeshaanza kwenda kwake. Nilivyogundua kwamba amepata sehemu sahihi, basi nami moyo wangu pia ukakata tamaa kabisa kwake. Hivyo nikaamua kuweka moyo wangu sehemu nyingine. Na mimi sasa hivi nina mchumba na nategemea kuoa muda wowote ule. Hivyo unaweza kumuoa Wanda, ila Wanda ni mwanamke mmoja mwenye msimamo sana na ana upendo wa dhati. Hongera sana kwa kupata mwanamke bora na sahihi kwako.
Mimi nikushukuru sana Mbwela. Kushukuru sana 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 sana. Pia huo ndo wanaume. Yaani mwanaume ukiamua kusimama kama mwanaume, usimama mwanaume. Ukiwa na maamuzi ya kiume unatakiwa uwe na maamuzi ya kiume. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa sababu tunajua mambo ya ndoa haya. Asante sana. Bro, fresh ndugu yangu.
Ah, poa kaka, karibu sana ise.
Yule ndo mchumba wake Wanda ambaye anahitaji kumuoa.
Na wewe umemjibu nini?
Nimemwambia muoe tu, haina shida.
Kweli umebadilika.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. My voice baby. Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda Hata magoti kwako nitapiga baba, unitie nguvu mi mwanao mdhaifu, si unaniona? Hakika jiko letu mafiga, aha, yamebaki mawe.